Vitambulisho mimi mwenyewe. Ngoja niwaonyeshe vilivyo. Vitambulisho vitakuwa hivi.
Ukiingia kwenye soko unauza, pata kitambulisho. Ama fanya biashara ama utaki usifanye biashara. Period. Una mtaji wa maana yake nini? Huna kitambulisho, wewe umeingia kwenye anga zetu.
Tunayo changamoto kubwa na waziri wa fedha amekiri kwenye swala la vitambulisho vya wajasiriamali. Hili tulilisema tangu mwanzo wakati linaanzishwa. Na vitambulisho hivi havina jina, vitambulisho vya wajasiriamali havina picha, havina saini ya mtoaji, haieleweki hizo pesa zinazokusanywa zinaenda, yani hamna mfumo maalum na wala hatujui ni namna gani tutazifanyia audit pesa hizi.
Nchi nzima wamewaibieni shilingi 20,000 kila mtu kuwauzia kitambulisho 20,000 ambayo haitolewi risiti nchi nzima.
Vitambulisho havilazimishwi. Ni lazima itolewe elimu kwa wanaoshiriki kwenye vitambulisho ili wakafanye biashara mahali popote.
Elewane. Hizo kanuni za kulipisha watu vitambulisho vya 20,000 vimetangazwa kwenye gazeti la serikali kama Government Notice namba 36 ya tarehe 24 Januari mwaka huu. Ni sheria. Ni sheria. Lakini kwa sababu ni sheria ya wizi inayotaka kuhalalisha wizi, na Magufuli mwenyewe amesema sio lazima, ili tumwamini, namba moja, arudishe pesa za watu, rudisha pesa za watu, futa hizo kanuni ili tukuamini Bwana John Pombe Magufuli. Bwana Kiwe.
Aya ya Chadema, Chadema yetu.